Karibu Gami TV Online. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification kwa kila story inayowekwa kwenye channel hii. Asante, asante, asante.
Okay, yeah, Koleza ndo track yangu baada ya kuwa nilikwambia kwamba napumzika kidogo, unajua ilikuwa ni mambo ya uzazi, ulezi na nini, lakini sasa hivi ndo nimerudi kuanzia hiyo na nyingine nyingi na makolabo mengi, yani kuna mavitu mengi, yani sasa hivi ni bumper to bumper. Okay, sasa hivi industry kidogo imebadilika na okay, nikisema kidogo nitakosea, imebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Kwanza wasanii wengi wazuri wanaibuka, umeona, na kila mtu anapambana malengo ambayo yeye anataka. Kila mtu anataka kuwa namba moja. Kwa maana hiyo, tofauti na zamani kulikuwa hamna ushindani, yani kila mtu akitoka tu hivyo, yani wasanii tuko wachache na nini, lakini sasa hivi wamekuwa wengi na kila mtu anatafuta ushindani na kila mtu anafanya vizuri. Kwa maana hiyo, hicho ni kitu ambacho nakiona kimebadilika, lakini vile vile watu tunajisahau. Kwa mfano mimi kama Linah naweza nikapanic kwamba mbona sasa hivi watu wengi wana rap, umeona, na mimi nikajishtukia, ngoja na mimi niende nikarap. Ukisikiliza Koleza, nyimbo yangu mpya, nimefanya mziki wa tofauti, lakini sauti na aina ya uimbaji ni Linah yule yule, sijabadilika. Nakumbuka nilipigiwa simu na producer Rashdoni wa pale Surprise Music, akaniambia Linah, njoo studio bwana, mbona kimya, njoo tufanye kitu mwanangu, sasa hivi nina moto. Nikaambia poa, kiukweli sikumdharau wala nini, unajua Rashdoni ni producer ambaye ndo anakuja sasa hivi kwa kasi, lakini nikasema anyways, ngoja niende nikafanye kitu. Sometimes ukifanya kitu sehemu moja, yani unakuwa hubadiliki. Hebu ngoja nijaribu kufanya na producer mwingine kabisa, yani mwingine. Kwa hiyo mimi nikaenda kufika pale kwa mdogo mmoja anaitwa Aubrey PhD, nikamkuta pale nini, akaniambia sister, mimi naweza nikakuchorea. Nikamwamini, yani fresh dogo ndo aloandika huo wimbo. Yeah. Kwa hiyo hiyo ndo idea ya Koleza ilipotokea. Yeah. Yeah, yani kwanza kabisa yule mtoto kwanza ananikubali yeye kama yeye, lakini mwanzo alikuwa anaona hivi huyu sister aringi kweli, unajua, lakini tumekuja kukutana, naona na yeye yuko fresh na mimi niko fresh. Yani imetokea tu, afu mimi nimemuona, yani ndio siku hiyo nimeitwa studio, siku hiyo ndio nimemuona, sijawahi kumjua, sijawahi kumuona, sijawahi kusikia kazi yake yoyote. Lakini dogo alivyoanza tu pale mwanzo, yani nikajikuta tu mwenyewe ninamwamini nini nakubali. Basi yani kaandika kila kitu, kafanya melody, kila kitu kafanya yeye. Kwa mimi nimefanya kupita tu alimopita yeye. Yeah. Nawapenda, nimerudi, nahitaji support yao kubwa kubwa, ma request ya kutosha, kwa sababu naamini wao walinimisi na mimi ndo nimerudi. Kwa hiyo nahitaji support yao kubwa, na namshukuru Mungu vile vile mashabiki wangu wamepokea ngoma vizuri. Basi hatukai sana, tunadondosha mzigo mwingine kama zote.